The head teachers and the pupils are going through.
Na tukisalia katika suala la elimu ni kwamba wazazi kutoka jamii za Merile na Nyangatom kutoka Ethiopia zimeondoa watoto wao katika shule ya msingi ya Todonyang kwenye kaunti ya Turkana kutokana na utovu usalama katika eneo hilo. Shule hiyo iliyojengwa na wamishonari wa Katoliki katika mpaka wa Kenya na Ethiopia ili kutoa elimu kwa wanafunzi kutoka jamii za wafugaji imesajiliwa vilevile wanafunzi kutoka Ethiopia. Padri wa kanisa Katoliki Andrew Yakulula amethibitisha tukio hilo akisema baadhi ya wanafunzi wamebaki mayatima baada ya kuwapoteza wazazi wao na jamaa zao kwenye makabiliano ambayo yamekuwa yakiendelea.
And now these schools, it has children from Kenya side and the children also from Ethiopia side. Some are from the Dassanech side and some are from the Nyangatom side. Because of this incident, the Todonyang administration, because of the safety of the children, felt the children from the Dassanech side, from Ethiopia country, to be taken back for their security and for their safety. I believe this conflict will end one day, and it will end when all the stakeholders, the national government, the county government, the locals from here, from Todonyang, the church which is present here fully, and other NGOs who also they are playing a role also in this area, and especially if we concentrate and improve the basic need of the people of Turkana in Todonyang area. We need more schools in this area. We need more hospitals in this area. We need more water facility points for this area.